Daycare ya Idaho, Child Care ya Idaho imefungwa? Ndio kichwa cha habari cha siku ya leo. Mchana wa jana ilivuma taarifa kwamba daycare imefungwa. Ndio ilikuwa tafsiri ya haraka haraka ambayo watu walikuwa nayo, na ni kutokana tu na barua ambayo ilikuwa imetumwa. Nataka nikusomee nayo barua ilikuwa nasemaje, halafu ndo tuje tujibu kwamba je, daycare imefungwa? Ndugu washiriki wa RCBD, ni matumaini yetu kuwa ujumbe huu utafanikiwa. Ni kwa moyo mzito kwamba lazima tuwajulishe kuwa programu ya maendeleo ya biashara ya watoto wa wakimbizi itafikia mwisho. Kwa bahati mbaya, mpango wetu haukupewa fedha za ruzuku za hivi karibuni kupitia mpango wa maendeleo ya huduma ya watoto wa familia ya wakimbizi kutoka serikali ya shirikisho. Ruzuku hii ilikuwa muhimu kwa operesheni yetu inayoendelea, na bila hiyo hatuwezi kuendeleza shughuli za program. Vitu vimeenda mbali, watu wakiwa wanajiuliza kwamba okay, kwa sababu wengi ambao Kiingereza tujaelewa bado, basi Kiswahili ilikuwa kama vile nielewesha kwamba bana okay, ni business, yani wakimbizi ndio imefungwa, wakimbizi kama vile jinsi ilikuwa imesema hapa. Kwa hiyo ikabidi nini, nifanye kwanza kidogo research. Yani nitakayoongea hapa inawezekana yasiwe kitaalamu zaidi, lakini tuna matumaini kwamba endapo siku moja atajitokeza mtaalamu ambaye tutampata, tunaweza kupenda kuikaa naye vizuri, tuikae atueleweshe kila kitu. Lakini kwa research chache ambayo niliifanya ni kwamba je, ni daycare kweli imefungwa ya wakimbizi kama vile jinsi barua inavyozungumza hapa? Ndipo nilipoanza kupata hizi taarifa ni kwamba Welfare inafanyaje kazi kwa kushughulikia swala la daycare au child care? Ni kwamba ni grant ambayo inakuwa inatoka kwenye government federal, inakuwa inaipatia Department of Welfare, Health and Welfare, Department of Health, kitengo cha Health and Welfare inawapatia hiyo grant au pesa. Na hiyo pesa, pesa zinapotoka kwenye government zinakuwa ni kama vile mikopo, kwamba zinatumika na zinatakiwa zirudi. Sijui unanielewa? Yani business yani ni mzunguko wa pesa, unatakiwa ufanye huduma lakini pia ile huduma ilete matokeo. Okay, hivi kwamba iendelee. Lakini huduma inapokuwa kwamba bana inakuwa ya kuombaomba kila wakati, tutafika huko. So inakuwaje? Department inachukua pesa kutoka kwenye government, Health and Welfare. Okay? Bana, hii ni pesa ambayo tunataka iende kwa ajili ya watoto wa wananchi wetu. Okay. So Health and Welfare inaangalia pia kwamba okay, nifanyeje kazi hivi kwamba kuboresha. Inaanza kutafuta agency ambao watajitokeza. Kwanza, first of all, wao wanapewa hizo pesa wazitumie, lakini pia zinatakiwa zirudie. Remember that zinatakiwa zirudie katika kazi itakayofanyika. Ndio nimeshasema hapo, tuzingatie kwanza, hilo ni muhimu, litaenda kusaidia huko mbele ya safari tunakoelekea katika mazungumzo mafupi ya siku ya leo. Welfare inachukua hizo pesa, inaangalia okay, nini nifanye? Inatafuta agency ambazo zitashughulikia. Idaho Stars ambayo iko connected na Idaho AEYC, I mean something like that, AEYC. Ndio hivyo eh? Nimesema tena, nikikosea mtanirekebisha huko mbele. Hawa ndo wanakuwa wanahusika na vitu vingi sana, kupatia watu license, kuwafuatilia watu pia kuhusiana na mambo ya kwenda kwenye kutafuta paperwork zote ambazo zinahitajika na mambo mengi sana mbalimbali ambayo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo kupitia hapo wanawapatia hii agency inawasimamia wale watu hivi kwamba baadaye ije ikaambia welfare kwamba okay, sikiliza, hawa wameshapata License. Kwa hiyo wameshapata license kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Oh, okay. Kwa hiyo ndio hivyo, nao pia wanapita wanaingia nini kwenye system. Welfare inapita na waruhusu kwamba waanze nini kufanya kazi, kwa sababu you need a license hivi kwamba kufanya kazi. Okay? Utaratibu umekuwa ukienda hivyo. Lakini pia hawa ambao wametuma barua, kama vile jinsi wanavyoeleza kwenye barua yao ni kwamba ni kwa Kiingereza ndio inaelewesha vizuri, Refugee Child Care Business Development Program, ambao wanafupisha kwamba ni RCBD. Okay? RCBD ni Refugee Child Care Business Development Program. So hawa nao ni kitengo ambao kimekuja kwamba ilifika muda before Idaho ilikuwa ipokee wakimbizi, lakini ikafika muda kwamba bana wameanza kupokea wakimbizi tu kutoka sehemu mbalimbali. Okay? Hawa wakimbizi wanakuja na watoto wengi sana. Lakini kama vile jinsi mnajua system ilivyo, wanataka kwamba ukifika hapa moja kwa moja uingie kwenye kazi. So katika kuingia kwenye kazi, changamoto zikakuwa kwamba watoto kwenda kuingia kwenye hizi daycare facilities ambazo kidogo Kiingereza bado hawajajua tamaduni zao, hawajajuana, kwa kidogo na ugumu. Hawa wazazi wapya wakimbizi, sio tu wakimbizi kutoka Africa actually, ni wakimbizi kutoka all over. Wanafika hapa nao pia wanakutana na ugumu wa nini, wa wapi wataacha watoto wao hivi kwamba waende kazini. Okay? Unapokuwa tatizo ndo kuna kujaga suluhisho, right? Inapokuja tatizo ndo inakujaga nini? Suluhisho. Ndo ikakuja hii agency ambayo ikafunguliwa pia ambayo inaitwa RCBD. RCBD kwamba ni Refugee Child Care Business Development Program. Hawa nao pia sasa wakawa wanawasaidia wazazi ama provider, yani wazazi ambao wanapenda kufungua business ya child care, kwamba wanawapatia elimu, wanawapatia matraining mbalimbali, wanawaelekeza hili na lile, hivi kwamba sasa kupitia hivyo wakienda kwenye Idaho Stars, right? Idaho Stars kama vile nilivyosema, right? Idaho Stars wanakuwa na uwezo wa kupewa nini? Wa kupewa license. Kwa sababu pia hawa walikuwa wanajitahidi pia kutafuta walimu ambao wanaweza kuweza kuwafundisha kwenye malugha zao. Kama ni Kiswahili watawafundisheni kwa Kiswahili, kama ni Kiarabu watawafundisheni kwa Kiarabu, vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba na ninyi pia mna qualify kupata license kwenye nini, agency ya Idaho Stars. Kwa hiyo kupitia hivyo ukisha qualify, ukishakuwa na license, automatically unaweza ukawaambia sasa watu ambao mmetoka sehemu moja, jamani, kama mlikuwa mnasumbuka kuwapeleka watoto sehemu kwa kuhofia ili na lile, mnaweza mkawalete sasa kwangu, yeah, mnaweza mkawalete kwangu, nimefungua program daycare hapa ambayo itasaidia. Na kupitia hivyo ndo watu wengi akiwemo waongea lugha inayoongea Kiswahili wamepata nafasi pia ya kufungua madaycare. Inawezekana wewe ambao unaniangalia hapa pia una daycare nyumbani ambayo aidha upo nyumbani au uko kwenye center, na unazijua hizi program umekuwa ukizipitia. I'm just trying to explain here hivi kwamba tufikie kwenye point ambayo why barua imetumwa. Okay? Kwa hiyo utaratibu umekuwa ukienda hivyo. Wanagawana makazi. Kumbuka bado ni grant ambayo imetoka kwenye Health and Welfare, alafu inatafuta watu agency mbalimbali au makampuni mbalimbali ambao nini watafanya kazi hiyo, au wanahusika na hiki, wale wanahusika na hiki, wale wanahusika na hiki. Na hii program ipo pana sana. Ipo pana sana. Hii inaenda mpaka mashuleni. Kuna watoto ambao ni miaka kuanzia nafikiri miaka ya chini ambao wanakuwa wanaenda kwenye kindergarten, something like that. Unajikuta wanaenda pale wana spend like maybe 3-4 hours kwenye shule. Hizo program zote zinakuwa ziko chini ya Health and Welfare kwenye department ya mambo ya child care. So ipo mbali sana. Wanaenda kwa ajili ya kumsaidia. Yote ni kwa ajili ya kumsaidia mtoto akuwe sehemu salama salimini. Okay? Sasa basi, mambo yalianza kuharibika Kwenye kipindi cha corona. Mambo yalianza kuharibika kipindi cha corona kwa sababu kuna grant nyingi sana ambazo zilitoka. Kuna grant nyingi, yani, I mean, kuna misaada nyingi sana ambazo zilitoka toka. Health and Welfare ilitoa misaada nyingi sana ambayo ilienda kwa watu. Kulikuwa watu ambao wana mabusiness hapo, utasikia mtu alipewa 8,000, 10,000, 20,000, mpaka anajiuliza hii pesa nilipataje? Wewe business sijui corona imenisumbua hiki, imenisumbua kile. Kwa hiyo pesa zilitoka nyingi sana. Health and Welfare walispendi sana pesa. Okay, kwenye ile pesa ambao wanakuwa nichukua kwenye federal. Federal ni pesa, yani tuseme government, right? Walizispendi nyingi sana kuanzia kipindi kile mpaka hivi jinsi tunavyoongea. So walivyospendi nyingi sana, licha kuwa pesa zingine zilikuwa zinatoka, tuseme kwa mfano hii grant zinakuwa ni kama vile ni kama vile mkopo si mkopo vile, yani tunakupatieni hizi pesa mtazizungusha, ni zingie kwenye mzunguko, alafu tuona wao wenyewe wana njia zao za jinsi zinavyoweza kurudia. Haijakuwa mada ya leo kwa sababu sijafikia huko kwenye hizo research za how zile pesa waga zinarudia. Lakini baada ya kwamba pesa zimespendiwa nyingi sana, okay, deni ikaendelea kupanda, deni ikazidi kupanda juu. Kwa hiyo ili kupanda juu sasa, wanakuja na majibu kwamba okay, tunafanyeje hili kuokoa hili swala, kwa sababu deni inazidi kupanda zaidi. Kweli pesa tunazidi kuispendi hapa kweli ndio ingetakiwa? Okay, ndo huyu governor Brad Little ni governor wa Idaho, akawa amemteua Alex J Adams kuwa director wa Health and Welfare. Health and Welfare. Walipoona tatizo, unajua wanapoona tatizo wanataka walishughulikie. Akawa amemteua Alex J Adams aende kuwa director wa Health and Welfare, na akawa amepewa plans ambazo anatakiwa ziangalie kwa ajili ya kuokoa jahazi. Ngoma kama vile kidogo nini inaanza kuelekea pabaya. So jamaa alipofika akapewa majukumu. Health and Welfare kama vile jinsi ninavyosoma kwenye website yao inazungumza kwamba wana wafanyakazi zaidi ya wana wafanyakazi takriban nearly, yani takriban 3,000 ambao wanafanya kazi kwenye Health and Welfare. Ni wafanyakazi wengi sana, na budget yao kwa mwaka moja inakuwa inafikia bilioni 5.5, yani bilioni 5.5 ambao wanakuwa nayo kwa mwaka. Kwa hiyo ndo budget ambayo inakuwa inaiongoza Health and Welfare. Health and Welfare ina vitu vingi sana. Mle ndo mna Medicaid, mna food stamp, mna vingi sana tu ambavyo vipo. Hii ni department kubwa sana. Health and Welfare ni department kubwa sana. Kwa hiyo huyu jamaa akawa amewekwa pale as a director. Okay? Ameingia sehemu ambako tayari kuna vitu ambavyo havipo sawa. Anafanyeje? Inabidi sasa aanze kuangalia yale matumizi ambayo yapo sana, aangalie aiza namna gani atayapunguza. Katika mahesabu zake zote wa ambao wameangukia kwenye hili kwa mara hii kwanza ndo ambao tunakutana nao hapa ambao ni wa RCBD, kwamba ni Refugee Child Care Business Development. Okay? Anaangalia anasema okay, mnayofanya ndio ni muhimu, lakini pesa mnazozitumia ni nyingi. Kuna namna mnaweza mkafanya njia tofauti na hiyo. Wanapojikuta wana njia tofauti na hiyo, okay, anafunga. Utaratibu wa hizi kazi mara nyingi wanaga wanafanya bid, wana bid mambo ya ni kama vile nini, remote hii hapa, remote hii hapa, 20 20 20, oh yeah, 25 25 25 30 30. So mu 20 20 20 anaweza kujitokeza, mimi nitainunua hiyo. Akikosa 20 anaenda maybe 25 25 wa 25, yeah, mimi nitanunua kitu kama hicho. Kwa hiyo wanafanya hivyo, okay. Eh bana, wewe mnaspendi pesa nyingi, tunafunga, tuangalie kwanza, okay, Kama anaweza kajitokeza, wanaweza kajitokeza agency nyingine au kampuni nyingine ambayo inaweza ikaweze kufanya hii kazi, lakini kwa pesa ndogo ya kiasi hiki ambacho sisi tunataka ndio mko iko inatumika. Kwa sababu wewe kupitia hizo pesa unakuja kuona kwamba hauna uwezo wa kurun your business. Let's say kampuni yako mlikuwa mnatakiwa mupewe let's say 1 milioni kwa mwaka. Yeye anakuja kuambia okay, milioni 1 hapana, nataka 300,000 kwa mwaka. 300,000 kwa mwaka. Utafanyaje? Unaona, no, mimi sina uwezo wa kufanya hiyo kazi, basi tufunge. Okay, tunafunga. Okay? Inabidi sasa nini? Kwa hiyo 300,000 labda kuna kampuni nyingine ambayo itajitokeza iseme kwamba ya mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi kupitia hiyo 300,000. Unaona? So hivyo ndio ni jinsi kazi zinavyokuwa zinafanyika mara nyingi. So hawa licha kwa Kiswahili chao wanazungumza kwamba bana hiyo grant haikutoka, of course haikutoka kwenye ile pesa ambayo wanajua kwamba hii ndio tunakuwa tunatumia kwa ajili ya nini, ya kurun our business. Sasa hii haijatoka, kwa hiyo we cannot, hatuwezi kurun business na kiasi labda ambacho kinapendekezwa kwao. Ni maelewano kutokupatikana. Lakini why anafunga hii? Anafunga hii si kwamba hajui umuhimu wa hiyo kazi iliyokuwa inafanyika pale, lakini moja ni kutaka kuangalia is that necessary kwa ninyi kuwepo huku mko mna spend hiyo pesa, au ninyi mwepo lakini mpunguze kidogo matumizi. Wanaposhindwana basi business inakuwa imekufia pale, na ndicho kilicho happen. Sio kwamba ni daycare nani, sio kwamba ni daycare kwamba business imefungwa. Okay, lakini kwanza hii moja kwanza imetoka. Je, ataishia pale? Hatujui. Lakini kwa mbalimbali jamaa amekuwa iko anapitia akiwa na review kila kitu. Amekuwa iko naenda na review kila kitu ambacho anahisi kwamba katika namna moja au nyingine kina matumizi kidogo ambayo hai make sense katika kichwa chake, huku akiwa na lengo la kutaka kupunguza ile deni ambao ameshafikia. Matumizi ya pesa wanajikuta ikifika kwa mwisho wa mwaka kile walichokitumia na kile kilichoingia kwao ni kidogo sana. Na nasikitika kusema pia kwamba ameanza kuwekezea nguvu zaidi hata pia kuhusiana na child support, kwa sababu child support kidogo kulikuwa vile kuna kauregevu fulani hivi ambao kalikuwepo kipindi cha nyuma. Saizi amebadilisha masharti kwamba bana inatakiwa kweli kwamba bana you must have to pay, sio tu kusema kuniambia kwamba eti makubaliano iliyopo kati ya mwanaume na mwanamke hiyo inatosha. No, ameanza kuomba kwamba twende zaidi, na usipo provide vitu ambavyo anakuwa anakuomba utajikuta anakatia either Medicaid, anakatia food stamp, kwa sababu vyote vipo mu department yake, na anapokukatia vile maana yake anakuwa anayokoa hizo pesa ambazo hataki kuendelea ziendelee kukua spend bila maelezo ambayo yapo sahihi. I think nyote mmeanza kuyaona haya mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea hapa na pale kwenye vitu ambavyo mwanzo tulikuwa kidogo tena kama vile hatuvizoei vile. So imeanza enda hivyo, lakini pia Idaho Stars bado wapo, sijajua kwamba watawafikia nao pia, kwa sababu wao ndio wana provide license. Kama watawafikia au nao pia watakubaliana na endapo watawafikia kwamba bana tumegonga hodi, budget mlionao ni kubwa, punguzeni, I don't know. Lakini pia kwa kuachilia mbali hivyo, kuna mabadiliko mengi sana ambayo saizi welfare wamekuwa under pressure. Wanapokuwa under pressure, na wanalazimika waanze kufanya kazi kwa bidii zaidi, ikiwemo uchunguzi wa mara kwa mara kwenda kusimamia hawa watu ambao wako na hizi daycare facilities, right? Au yani uko na center au business ya daycare, mara mauchunguzi yasiyokuwa na msingi yamekuwa yakitokea, zimoja watakutokea bila appointment, okay? Na wakifika wanahitaji ma paperwork, waangalie kila kitu kweli kama kiko in order. Wamekuwa serious sana, endapo vitu wakivikuta vipo sawa wanakuwa wakali na inawezekana wakakufungia business. Kwa hiyo hili ni swala ambalo pia naweza nikawasihi Ndugu zangu, huu ni muda wa kuwa serious zaidi, kwa sababu kiongozi aliyesimamishwa pale sio kwamba ni mbaya, badala yake anataka vitu vyote viende kwenye order. Ni kiongozi mzuri ambaye anataka vitu vyote viende kwenye order hivi kwamba upotevu wa pesa ovyo ovyo usiendelee kutokea. Kama una business hizo, uhakikishe nini? Unasimama kwenye mstari. Paperwork zako zote. Wazazi, ma paperwork zao zote zinahakikisha kwamba bana wamesaini ma paperwork nini, ripoti zote ziwe ziko clear ambazo zinaeleweka. Kwa wale ambao mlipata hizi maelimu kule kwa hii program ambayo imefungwa, kwa sababu hivi vyote vilikuwa vinatoka pia kwenye hii program ambayo imefungwa ya R whatever jinsi nilivyoisema, ambao walikuwa wanasaidia wakimbizi. Kwa maana wengi wengi ambao waliingia kwenye hizi kazi hata elimu utajikuta labda pia hawana, lakini kupitia kwamba walikuwa wanaenda kwenye hizi shule walifundishwa vitu vingi sana, ikiwemo jinsi ya kujaza makaratasi, jinsi ya kudeal na hiki na kile na kile. Kwa hiyo tumieni sasa ile elimu ambayo mlikuwa mmefundishwa na watu kwa ajili ya kuhakikisha business yenu inaenda vizuri. Yapo maripoti mengi ambayo yalikuwa yanapelekwa pelekwa kwenye welfare kipindi cha nyuma, watu kujisikia, unaweza kaenda kumchongea mwenzako kwa hili, kwa kile, kwa hili, kwa kile. Na hayo yote kwa mzungu anakuwa anayahifadhi, anahifadhi, anahifadhi. Inapofika kwenye kesi kama hizi, anaanza kureview kila kitu ambacho kilikuwa kinafikia. Sasa hizi watu tulikuwa tunajisikia una chuki na una chuki tu ambayo hata haieleweki na mtu ambaye anakulelea watoto, kuliko angalia jinsi ya kuimaliza ninyi wawili, unakimbilia kule ku welfare kwenda kuripoti vya kuripoti. Wajamaa watakusikiliza kama vile hawakusikiliza, lakini kompyuta unasikia tu labda kompyuta iko inalia iko naandika, mzazi fulani alikuja akatuambia hiki, leo anahifadhi hiyo ripoti. Kesho mwingine anaenda kuongea ripoti nyingine, mzazi alikuja akatuambia hiki, wanakamata ile ripoti wanahifadhi, kesho kutwa hivyo na hivyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Mwisho siku anajiuliza, okay, hii kwa mwezi tulipata ripoti ngapi na zote zilikuwa zinasemaje? Huyu alisema hivi, alisema hivi, alisema hivi, why wote wamesema hivi? Tufuatilie kwanza, tuangalie kile kuna nini. Na ndio hivyo, chini ya huyu director mwenyewe naye pia hataki kulala, anataka aendelee kuokoa kila kitu, kwa sababu ripoti yake pia inaonyesha ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatumika chini ya governor na alikuwa ana rekodi nzuri sana kule kwenye mambo ya mahesabu ya pesa. Kuna pesa ambazo ameziokoa ambazo ziko takriban kama milioni bilioni 1.5, something like that, kama nilivyoangalia hapa. Kwa hiyo yeye ameingia kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba health na welfare isife, iendelee kusimama. Sasa ili kusimama, hawa watu wote wote wazembe wazembe ambao in somehow wanafanya kwamba welfare iendelee kuspendi pesa nyingi nini, tuangalie kile cha kufanya. Sasa hizo wameshaweka pia ugumu kama vile jinsi mnavyojua, wameshaweka ugumu wa namna ya kuandikisha watoto wapya. Sio kwamba bado, sio kwamba wakubali kuwaandikisha watoto, lakini wameweka utaratibu ambao haujazoeleka masikioni mwetu kwa muda mrefu kidogo ambako tulikuwa tunashughulika nao. Hiyo ni mara nyingi mtu ukiona ugumu unakuwa mwingi, unafikia unaamua unaachana nayo hivi kwamba ufocus na vitu njia zingine. Na sometimes kwao wanapenda kwa sababu wanataka waendelee kuokoa hizi pesa, lakini madhara yake itafika muda kuna wazazi ambao utajikuta kwamba hauna service ya daycare katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo tujaribu kupunguza utaratibu ambao sio mzuri. Wazazi, ikaeni na watu wenu wa daycare, muangalie ni nini ambacho mnaweza mkafanye, kwamba bana, kama mnajua kuna vitu ambavyo katika namna moja nyingine havifuati utaratibu, ikaeni muelekezane, muangalie nini cha kufanya bado kabla haijakuwa pabaya, kwa sababu madhara makubwa, achilia mbali yule mwenye business anaweza kaja kufungiwa business, lakini maumivu pia makubwa itakuwa ni kwa mama ambaye ana watoto. Hii program ya daycare imekuwa ikiwasaidia watu kufanya makazi. Unafanya kazi kwa sababu unajua watoto wapo sehemu salama, lakini endapo hii business itaendelea kuwekezwa ugumu zaidi, itafika muda watu watashindwa kwenda makazini. Kwa hiyo kabla bado tujafika huko, ni swala la kuangalia nini ambacho kinaweza karekebishwe, tupunguze kuwa na akili ya kutokuelewa kwa kuwa wabishi zaidi. Ikaeni na Watu wenu ambao, yani ikaeni na mtu wenu ambaye anawaleleni watoto, muangalie nini cha kurekebisha. Kama kuna vya kurekebisha mvirekebishe bado ingali mapema, kwa sababu huu mziki unaokuja waishaanza kufungia wamoja mpaka department kubwa kubwa hizo ndio, yani ujiulize kwa mfano hawa ndio ambao wanatoa elimu leo wamefunga, kesho ni nani ambaye atafungiwa? So chukua tahadhari, bado ingali mapema. Je, daycare imefungwa? Hapana, daycare haijafungwa, bado ipo, lakini inazidi kuendelea ku create more tension na ugumu unazidi kuongezeka kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda. Hayo ndo machache ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. I hope kwamba umenielewa kwa nia nzuri kabisa. Sijapenda niongeongee ujinga kama vile jinsi naongea mara nyingi. Sijapenda niongeongee utundu kama vile jinsi ninavyoongeaga mara nyingi. Lakini ilikuwa ni ujumbe ambao nilitaka nikupatie hivi kwamba uelewe. Lakini pia endapo nimekosea kosea baadhi ya vitu, na wewe ndugu msikilizaji unaniangalia au unanisikiliza, una uwezo wa kutu explain zaidi, karibu kwenye Red Pro Media uje tu explain jinsi hivi vitu vinavyofanya kazi na nini ambacho ungependa kushauri kwetu sisi na kwa wasikilizaji, watazamaji wa Idaho na sehemu nyingine hizo pia. Kwa sababu pia kuna maseti mengine ambazo utasikia bana, oh, hatunaga daycare. Kweli hawanaga daycare. Hawanaga daycare, au ugumu ambao umewekwa pale ndio imekuwa ngumu sana kwa watu kufikia kuipata hiyo daycare. Hayo yote ni vitu vya sisi kuchukua tahadhari bado ingali mapema. Asante sana, naitwa Boss Elvis. Hata kama nimesema sitaongea kwa utani, lakini majina yangu ni lazima niyaseme na nitasema. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star, mwenyeji ba AKL ba H Mshima kutoka Mtindio pata Amrega wasili 500,000 volts, Mr. Wanted. Mr. Wanted. A A A A O O O O. Asante. Tena asante.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.